Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba ametoa wito kwa Baraza la Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC kuangalia uwezo wa wataalamu wanaofanya tathmini ya mazingira ili kuepuka udanganyifu na mkanganyiko katika shughuli za kufanya tathmini za mazingira.
Akizungumza katika mkutano wa wataalamu wa masuala ya mazingira jijini Dar es Salaam, Waziri Makamba amesema shughuli ya kutoa tathmini ya mazingira inahitaji umakini na usimamizi ili kupata matokeo mazuri. Tuungane na Nora Uledi kwa taarifa zaidi.
Wataalamu wa mazingira wamekutana jijini Dar es Salaam kutathmini sekta hiyo na kuangalia changamoto zinazoikabili idara ya mazingira. Akifungua mkutano huo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba amelitaka baraza la usimamizi wa mazingira nchini NEMC kutathmini uwezo wa wataalamu wao ili kuepuka udanganyifu na mkanganyiko katika masuala ya mazingira.
Sheria kanuni zinasema kwamba watu ambao wameshindwa kufikia viwango tunaweza tukawafuta kwenye register, lakini mpaka sasa sijawahi kufuta mtu hata mmoja tangu zaidi ya mwaka sasa tangu nimeingia. So na haiwezekani kwamba hakuna mtu ambaye amemisbehave kipindi chote. Kama hakuna, then well and good, nawapongeza, lakini kwa experience na feedback ambayo ninapata na malalamiko ya wawekezaji na proponents, for sure najua kwamba kuna consultants ambao hawakufanya kazi yao vizuri.
Waziri Makamba ameitaka NEMC kuandaa kikosi maalum kitakachokuwa kinakagua athari za mazingira katika maeneo mbalimbali nchini.
Ndoto yangu ni NEMC kuwa na tuite wanamgambo, askari, wako vijana wengi wamaliza JKT, wamaliza form 6, unawachukua hata kama ni 1000, 2000, unawaweka mahala, unawatrain vizuri namna ya kufuata ile checklist ya kuulizia, ya kuenforce, unawavalisha maguo mekundu yameandikwa NEMC, tena utafuta watu wenye mili mikubwa, wanazunguka kwenye kila shughuli. Mimi nawateua kama environmental inspectors kwa sababu nina madaraka chini ya sheria. Wanaenda huko mjini, wanapita nchi nzima inajua kwamba sasa NEMC ina jeshi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa NEMC Bonaventure Baya amesema watazifanyia kazi changamoto zilizopo.
Ni quality ya ripoti sio nzuri, lakini kuna baadhi ya wataalamu ambao inaonekana hawana viwango vya kusimamia kazi hii vizuri, hivyo wanazalisha ripoti ambazo ni hafifu, lakini kuna mambo ambayo tutajadili. Wengi wawekezaji wanalalamikia bei zinazotozwa na wenzetu ambao ni wataalamu wa mazingira.
Hii ni mara ya tatu kwa wataalamu wa mazingira kukutana tangu kuanzishwa kwa NEMC mwaka 2004. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.